Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Wanasema kwamba sometimes huwaga kuna watu huwaga wanatoaga utabiri, na hiki ndio kitu ambacho kimetokea kutoka kwa moja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile huyu jamaa ni mdau mkubwa sana wa mziki kwa ujumla, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi zake katika industry hii hii ya entertainment, na ni mtu ambaye anafanyaga ni promoter, yani ni mtu ambaye pia sometimes huwaga ana play part ya kutafuta show na kuunganisha wasanii na shows tofauti tofauti nchi za nje, hususan upande wa Uingereza, Australia na sehemu nyingine kama hizo. Lakini asili yake ni huku huku Afrika, ni Mtanzania, lakini ameishi huko nje kwa muda mrefu sana. So ni moja kati ya wadau wakubwa sana na wamekuwa ni marafiki wa karibu sana wa Harmonize. Kwa hiyo jamaa ameobserve moves, waves pamoja na activities ambazo Harmonize amekuwa akizifanya daily, yani katika siku zake za kila siku, na hususan katika tour ambayo Harmonize ametoka kuifanya kule Marekani, Australia pamoja na Europe kwa ujumla. Jamaa alikuwa yuko naye karibu sana. So huyu jamaa amemtabiria na ametoa fact, yani ametoa sababu kwa nini ametabiri hivyo kumhusu Harmonize, kwamba kutokana na vitu ambavyo ameviona Harmonize akivifanya kwa miezi hii hapa, ni kitu ambacho hapa Tanzania hakuna msanii mwingine ambaye alikuwa anafanya. Hii issue ni hata mimi pia nilishazungumza sana hapa hapa Trend TV kwamba Harmonize amekuwa akifanya tour worldwide. Amefanya tour Marekani, amefanya tour Australia, Uingereza, kipindi ambacho hakuna msanii ambaye alikuwa anapata show hapa Tanzania. Umeona? Yaani ni Harmonize peke yake ndiye alikuwa yuko nje huko akiperform sehemu tofauti tofauti huko Marekani. Kama unakumbuka, Diamond naye pia alipataga show Ujerumani kipindi kile Harmonize yuko katika tour ya miezi mitatu kule Marekani. Diamond alipata show Germany, lakini ikagairishwa kutokana na mauzo ya tiketi hayakuwa mazuri. Lakini wakati huo Harmonize alikuwa anaendelea kupeta kama kawaida, na alivyotoka Marekani akaenda kupiga show huko huko Europe na mambo yalikuwa yako poa kabisa. So kutokana na fakta zote hizo ambazo zimeonekana au zimeonyeshwa na Harmonize, sasa ni kwamba kuna jamaa anaitwa Generali au Simon the General. Sasa huyu Simon the General kama nilivyokuelezea hapo mwanzoni ni nani? Ni kwamba amemtabiria star wa mziki wa hapa Tanzania, star wa mziki wa Bongo Flava, na pia vile vile ni CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, yani Konde Gang, Harmonize TZ kushinda tunzo za kimataifa za Grammy siku za usoni. Yani huyu jamaa amemtabiria Harmonize kushinda tunzo za Grammy siku za usoni. Tukumbuke tu kwamba Grammy bwana ndiye tunzo pekee kwenye upande wa mziki ambazo ndo tunzo zenye heshima zaidi. Yani ukiona msanii ameshinda tunzo ya Grammy ujue kwamba dunia nzima inamjua na sio mtu wa kawaida. Yani ameingia katika historia kama moja kati ya the best artist ambao ameshawahi kuexist hapa katika uso wa dunia. So kwa upande wa Tanzania hakuna msanii hata mmoja ambaye ameshawahi kushinda Grammy. Lakini kwa upande wa Afrika Burna Boy bwana kashazibeba kama mbili au tatu hivi kama sikosei. So Harmonize anaweza akawa labda ndiye kwa mujibu wa huu utabiri wa huyu jamaa, inawezekana Harmonize akawa ndiye mtu wa kwanza kushinda tunzo hizo za Grammy kwa upande wa Tanzania. So huyu jamaa amesema hivyo kwamba amemtabiria Harmonize kushinda tunzo za Grammy kwenye siku za usoni. Pia vile vile ni kwamba rapper Manzaina mwenye makazi nchini Australia anafahamika kwa jina la The General au Simon the General, ni kwamba ameyasema hayo katika posti yake aliyoiweka katika ukurasa wake wa Instagram na kusifia juhudi za Harmonize katika usafiri wake mkubwa, katika kusafiri na ufanisi wake mkubwa wa kazi na show alizozifanya nchini Australia. Umeona? Simon the General kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba salute to the undisputed Konde Boy, akiwa anamaanisha kwamba ana heshima kwa mtu ambaye ameshindikana. Harmonize TZ amemtag hapo, alafu akasema kwamba it was last month that I had the great pleasure of touring and around on sold out shows with Harmonize. Amesema kwamba mwezi uliopita Alikuwa akienjoy maisha kweli kweli baada ya kuambatana na Harmonize katika tour yake huko Australia katika sehemu tofauti tofauti, na akiwa Harmonize anafanya show na watu wakiwa wamejaa, yani katika sold out show. Alafu akaendelea kusema kwamba lyrical genius, amemwita Harmonize kwamba ni genius kwenye upande wa mashairi, from the humble beginnings to the top, yani akiwa ametoka kwenye maisha ya kimaskini mpaka juu alipo sasa hivi. I learn a lot from his stories, yani nimejifunza vitu vingi sana katika historia zake, and work ethic as a whole. Na pia vile vile nimejifunza mentality, yani ile mentality ya kufanya kazi kutoka kwake. Akasema kwamba his talent, effort and spirit got him from where he started to where he is now. Anasema kwamba kipaji chake, juhudi pamoja na kujituma ndio kulipomfanya yeye atoke kule alipotokea mpaka alipo sasa hivi. It's just a matter of time for him winning multiple Grammys. Yaani ni muda tu umebaki na ni muda mdogo tu umebaki kwa yeye kuanza kushinda tunzo za Grammy. Hicho ndio kitu ambacho amekisema huyu jamaa kuhusiana na Konde Boy. Umeona bwana? So huyu ni mtu ambaye amekuwa akimobserve Harmonize kwa karibu sana. Umeona? Yaani ni mtu ambaye amekuwa karibu na Harmonize, ameangalia utendaji wake wa kazi, jinsi watu wanavyomkubali huko Australia na nini. Kwa hiyo ameelewa kwamba nini ambacho Harmonize ana uwezo wa kufanya na amesema hivyo. So kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, ipo si, kwenye comment sasa hapa na kusomea baadhi ya comment za wadau kuhusiana na habari hiyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mimi nina imani na Harmonize, ipo siku atafika mbali zaidi inshallah. Huyu anaitwa Sharifa Dago ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Fabiano Kamesa amesema kwamba bwana, ipo siku atafika mbali sana huyu mwamba, tuzidi kumwombea tu, ni swala la muda kwa kweli kama jamaa alivyosema. Kwa mtu anasema bwana, kama Grammy ni makalio basi kijana atachukua. Kwa mtu hapa anaitwa Jill Williams anasema bwana, Konde Boy ni moto, hakuna cha kupinga hapo, wote nyanyukeni juu, pigeni makofi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, labda apewe kibuyu cha Grammy na sio Grammy yenyewe. Anaitwa Mwenjuma ameandika hivyo. Kwa mtu hapa ameuliza Grammy gani yani? Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na hii issue ya huyu jamaa kumtabiria, yani issue ya Harmonize kutabiriwa kushinda Grammy katika siku za usoni. Lakini kwa upande wa mimi pia nikiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava, nikiangalia potential ambayo Harmonize amekuwa nayo kwa muda mrefu sana, ni kwamba akiendelea kutoa ngoma kama Single Again, uwezekano wa kuchukua Grammy upo. Ukiachana na hizi ngoma nyingine za Namficha na nini, lakini ngoma kama Single Again zikitoka kama hizi 9 au 10, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Burna Boy naye pia alitoaga migoma mikali kama hii Single Again, alitoaga karibuni album mzima ilikuwa ni hit song tupu, alitoa ngoma kama 8 hivi, na hapo ndipo tulipoanza kumsahau kabisa Burna Boy kwenye upande wa ramani ya Kiafrika Afrika, na akawa sasa kimataifa zaidi. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho Harmonize anatakiwa pia afanye, atoe benga kali kama hizi nyingi, au moja kwa moja naye pia atashinda Grammy kama the way ambavyo Burna Boy alivyofanya. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.